Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na mimi ni Violence Muwoi, na kwa habari za hivi sasa ni kwamba mvutano kati ya waigizaji na wana TikToker maarufu Banda na Beka Ruga unaendelea kuibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya Beka Ruga kumshutumu Banda kwamba ni mvivu na hana bidii katika kazi. Sasa Banda ameamua kufunguka upande wake wa hadithi. Katika mahojiano aliyofanya na Captain Nyota, Banda alijibu kwa ukali huku akikanusha tuhuma hizo na kufichua hisia zake kuhusu ushirikiano wao katika mfululizo wa Kikulacho. Banda alianza kwa kueleza kwamba kinyume na matarajio ya wengi, hakupata faida yoyote ya maana kutokana na filamu hiyo licha ya umaarufu mfululizo huo uliopata mitandaoni. Alisisitiza kuwa kile alichohitaji si kutambulika tu, bali kitu chenye thamani halisi kwenye maisha yake. Kwa maneno yake alisema, "Kikulacho kiukweli mimi haijanisaidia, kunisaidia ni kunifanya nini? Si ni kunipigia hatua. Sisi hatutaki mtu kutujua juu, hata ukijulikana alafu itakusaidia na nini? Mimi nataka kitu ambacho kitaniletea umuhimu fulani kwenye maisha yetu." Akizungumzia zaidi, Banda alitoa mfano akaunti yake ya TikTok akisema kuwa ongezeko la wafuasi halijabadili hali yake ya maisha. Akiweka wazi, "Mimi TikTok nilikuwa na followers 29K na sahii niko na 45K. Wameongezeka lakini ndio wameniongezea nini? Hamna, sijafaidika chochote kutokana na Kikulacho. Yaliyobaki ni kama kujenga uhasama." Zaidi ya hayo, Banda alikosoa mtindo wa baadhi ya wasanii kutumia matusi au diss kama njia ya sanaa. Alisema kuwa sanaa inapaswa kuelimisha jamii na sio kueneza chuki. Katika maelezo yake alisema, "Kwani ni lazima tukisema tawadis hawa watu maovu yao itakuwa haielimishi jamii? Sisi ni watu wazima na ile jamii yatuangalia sisi kwa macho mawili." Kwa sauti ya majonzi, Banda pia alilalamika kitendo cha mama yake kuhusishwa katika mijadala ya mitandaoni. Alionyesha kutoridhishwa kabisa na hali hiyo akisema, "Ukitaja kama mzazi wangu kwenye media, mamangu hayuko TikTok, hayuko Facebook, hayuko mahali popote. Mamangu si Mama Dangote wa kutajwa kwenye media, hata heri ukamweka kando." Hata hivyo, licha ya lawama nzito, Banda alikiri kuwa yeye na Beka Ruga wamekuwa marafiki wa muda mrefu. Alisema kuwa tofauti zao zinatokana zaidi na malezi na mitazamo tofauti, huku akimtaja Beka kama mtu mwenye hulka za ubinafsi. "Mimi na Beka Ruga tumekaa miaka 5. Ruga ni mbinafsi. Ruga yataka kupata yeye, hataki mwenzake apate. Ruga atabaki kuwa mwanangu, lakini hatutaki ule wana usiokuwa na umuhimu. Nataka ushikaji uwe na faida." Katika mwisho wa mahojiano, Banda alisisitiza kuwa hana uhasama wa kibinafsi na Beka na ataendelea kushirikiana na yeyote anayethamini mchango wake wa kisanaa. Akasema, "Mimi nitafanya kazi na mtu yeyote ambaye ataona mimi naweza. Sina ubaya na mtu, lakini sifanyi kazi ambayo haina faida. Kama waniona mimi sina faida, kuna mtu aniona na faida. Sina ubaya na Ruga." Maoni yako ni gani? Je, huu ni mvutano wa kawaida katika sanaa au kuna uhasama wa kweli unaendelea kujengeka? Toa maoni yako. Na nimekuwa mwanahabari wenu Violence Mugoi, naendelea kutufuatilia hapa VEUSHLY TV.